Hello, mambo vipi watu wangu wa nguvu, kama kawa, mambo ni chap chap. Mambo inazidi kushika chini tena kabisa. Leo kipindi ni moto sana. Hakikisha unaangalia mpaka mwisho. Leo ni moto, utaipenda. Anyway, bila kupoteza muda leo tunaanzia wapi? Leo tunaanzia pale tunamuona Jojo anaongea pale na nani? Anaongea pale na Val. So Val anamuuliza Jojo, vipi vile mlikutana, mlikuwa na Jojo, vile mlikuwa na Jaden manze, hakunitaja? Ya kama ya, Jojo akamwambia ya hakukutaja. Akamwambia manze uko sure? Akasema ya hakukutaja. Ama unataka nikudanganye ndio usikie vizuri? Akasema hapana, si nilikuwa nataka manze ungempush manze, umwambie vile mimi ni msichana mzuri, umwambie vile nampenda nini hivyo, ungempush. Akamwambia okay ni sawa basi nitamwambia kesho. Akamwambia manze mpush. Na nani Val akamwambia ni usinione kwa ubaya, ni mapenzi. Ni mapenzi tu, si ati nini, usinione kwa ubaya lakini. Huyu naye akaboeka vile alisikia hivyo, alikuwa pale kwa room yake anasoma. Akafunga funga, akaambia manze, manze niko nasoma, wewe tutaongea baadaye, niko nasoma. Akakata simu. Kidogo akaanza ati mapenzi, mapenzi. Okay, na kutoa pale na kupeleka pale kwa room ya kwao pale kwa Mark. So pale kwa Mark mida ni ya jioni jioni pale. So tunamwona kila mtu pale mpaka Isabel yuko pale mpaka Sharon. So Sharon amekuja kuwaelezea kwamba ati Jojo amekuwa akifanya Jaden apigane na watu. So alikuwa anakuja kuelezea pale nani? Kuja kuelezea Neema. So Neema anamuuliza vipi? Hiyo hizi vitu unatoa wapi? Akasema nimetoka pale kwa babake nani? Kwa babake Jaden. Pale kwa babake Jaden. Na niliambiwa hii story na nani? Niliambiwa hii story pia na nani? Na yule anti mamake nani? Kevo. So akaambia hii story ya Jaden kupigania Jojo juu ya nini? Mamake akamwambia Jojo na Jaden ni mabeshte tu na hawana anything. Akamwambia ati hawana anything. Acha nikwambie. Jaden amekuwa marafiki na msichana yangu kuanzia wakiwa wadogo, lakini sijaisikia Jaden akipigania Val kwa mvulana mwingine. Sijaisikia. Ni Jojo tu. Na isitoshe Jojo tena nani Jaden tena amepiga kijana mwingine anaitwa Kevo. Jua Jojo. Akamuuliza Jojo anahusikaje kwa hizi story zote na huyu Kevo ni nani? Akaambia Kevo ni yule kijana, kama unakumbuka wakati Jojo alikuwa anajifanya bado bosi bosi, alikuwa anataka kuzungushwa na gari kupelekwa shule. Unakumbuka kijana? Yeah, huyo ndio tunamuita nani? Huyo ndio Kevo. Pia bado alipiganiwa na nani? Pia bado alipiganiwa Jojo, alienda akamnani akampigania. Yeah, Jaden. Anyway, usione kama niko na ubaya na wewe ama msichana yako. Ni ile tu najaribu kukuambia uchunge yani. So unaona sasa hii ni mambo mawili imefanyika. So unaona watu kwa mtaa wataanza kuongea sijui nini nini. Hauoni pale kama itakuwa moto sana. So Mark akataka kuingilia kuuliza, Neema akamwambia tulia, nitakwambia tu. Neema, Sharon was like, kwani hujui story? Mark hujui story? Hii story kwani hujaijua? So Mark akamwangalia tu pale. Kidogo kidogo Neema akajama akatoka akaenda kwa room kutafuta Jojo. Kidogo kidogo Mark akataka kumuongelesha akamuongelesha vibaya pale. So Neema akatoka kama Naomi, nani Sharon, akatoka kama amejam. So kutoka kama amejam, kumbuka sasa imebaki yeye nani? Imebaki Mark na nani? Mark na Kate. Kate akamsongea akamguza kwa mguu akasema, "Hey, umeona vile Sharon amekunja hii sura yake? We si leo umenitengelezea siku." Wah. Hey, so design Mark anaongea, yani Mark ametulia tu, anakaa kujamjam hivi kidogo. So anaona huyu Mark hata acheki. Akaona ako serious serious. So akamuuliza, naweza nikakuletea chai? Akasema ya, sasa akaenda kuletea Mark chai. So nakutoa pale na kupeleka pale kwa Jojo na mamake. So mamake ameingia kwa room na hasira. Kidogo Jojo akauliza, vipi mam, nini mbaya? Akamuuliza, ni nini inaendelea kati ya wewe na Jaden? Ai, akamwambia Jaden hakuna kitu, si ni marafiki tu. Akamwambia hapana, niambie ni nini inaendelea kati yako na Jaden. Akaambia sisi ni marafiki tu. Sisi ni marafiki tu, hakuna kitu inaendelea. Akamwambia Sharon amekuwa hapa na ameniambia kila kitu. Ameniambia Jaden alienda akapigana juu yako kwa kijana mwingine anaitwa Kevo. Unajua Kevo? Yeah, akamwambia I guess. Unajua alipigana naye, akasema I guess na wanaweza kuwa mpigana. You guess aje? Mbona unaenda kuambia shida yako Jaden kuliko tuambie sisi? Kuliko niambie mimi. Akamuuliza sasa ungefanya nini?
Akamwambia kwa nini unaenda kuambia huyo kijana? Akaambia acha sasa nikuexplainie. So akamwambia unaona huyo kijana Kevo? Akaambia ongea haraka, Kevo vitu gani? Akasema huyo kijana Kevo anauza madawa. Ati anafanya nini? Hebu ongea haraka. Anauza madawa. Na alikuja akanitishia akasema nisipo mtafutia makastoma pale kwa shule atakuja atangaze siri zangu zote kwa shule. Akamuuliza siri gani hizo ulikuwa unaogopa kutangaza? Vile tuko bankrupt, mzee alitoroka akaishiwa na do, tunaishi kwa neighborhood, place kwa wenyewe. Okay, akauliza okay, so unajipenda. Wewe ukafanya kijana wenyewe aende apigane kwa sababu wewe unataka utetewe. Akasema sio hivyo mama. Niambie ni vipi. Akasema sio hivyo. Akaambia sasa wewe unajipenda sana. Juu unataka tu wewe uonekane mzuri, watu wengine waumie juu yako, si ndio? Kama ni hiyo siri yenye hutaki watu wajue, basi ni sawa. Mimi mwenyewe nitakuja shule na niseme kila kitu. Hiyo kitu ungeniambia mimi. Akamuuliza sasa ningekwambia ungefanya nini? Akasema ningeenda polisi. Akamwambia wewe hujui huyu kijana. Huyu kijana ni kama chizi chizi hivi. Ungeniambia mimi mwenyewe ningeenda polisi. But sasa kama ni hiyo siri, mimi mwenyewe nitakuja kwa shule na nitangaze kwa marafiki yako sasa. Na mamake akatoka kama amekasirika. Akatoka kama amekasirika. So kidogo msichana pale na hizo hasira akachukua simu akapigia nani? Auntie Naomi. Kumbuka Auntie Naomi alikuwa amemwambia in case ya kuchezea unipigie simu. Sasa akampigia simu Auntie Naomi, ukoje? Uko free? Niko ndani kuambia kitu. Akasema ni sawa, niambie. Akasema huyu Sharon tena ameanza zile mambo yake. Ameanza mambo yake tena. So nakutoa pale kidogo na kupeleka pale kwa Sharon. So pale kwa Sharon ako nyumbani kwake na msichana yake. Sharon anasikia tu kujikula. Ani hasira ako nayo. Anasema huyu Mark kwani ananichukuaje? Ananichukuaje msaliti? Kwani nilifanyia nini huyu Mark? Ananifananisha na Scorpion. Kwani nilifanyia nini huyu Mark? Nilifanyia nini huyu Mark? So msichana yake anamwambia, wewe mama, wewe sijui unajihusisha kwa hizi vitu ya nini? Nilikwambia Jojo niachie mimi. Jojo niachie mimi na Jaden. Mimi mwenyewe nitadili na wao. Na in fact Jojo anajua saizi mimi napenda Jaden, so hawezi kubali kunisaliti. Akasema wewe hujui sana. Wewe hujui sana hawa watu. I wish hata ile wakati walikuja kupigwa pigwa wangepigwa pigwa vunjwa vunjwa mguu. Akaambia mama, sipendi ukiongea hivyo. Na mbona unajihusisha kwa hizi vitu zote, unajipea stress bure. Akasema msichana wangu najihusisha juu nataka wewe uishi maisha mzuri. Ukifanya mchezo tu unyang'anywe huyu Jaden, utaishi kama utateseka maisha yako yote usipopigania huyu Jaden. Ni vile tu nakutetea, nataka uishi maisha mzuri. Nakwambia msichana hufuatanga tabia mamake. So huyo Jaden, Jojo ako na tabia mamake, anaweza kunyang'anya huyu msichana huyo jamaa anytime. So wewe mwenyewe usiposimama ukuwe strong, utateseka maisha yako yote kwa maisha. Huyo ni Sharon anaambia msichana yake pale. So nakutoa pale kidogo na kupeleka pale kwa Eddie. Tunaona Eddie amefika pale kwa restaurant yake pale. Kufika pale akapata yule msichana mwenye anakuwa pale kwa desk. Akamuuliza vipi kazi inaendeleaje, akasema iko poa. Msichana pia akamuuliza vipi wewe kutoka hapo kumekuwa kuzuri, akasema si kuzuri sana but si mbaya. Akamwambia ni sawa, nitakuongelesha asubuhi. Kidogo pia msichana akamwambia anyway boss, mama madam alitoka jana, alitoka kitu saa 6, but design alitoka ni kama anaumia, ni kama alienda hospitali kitu kama hiyo. Akasema ni sawa, haina shida. Akaangalia saa akaenda mpaka pale kwa room. Kufika kwa room akapata bag mbili zimewekwa kwa kitanda pale. Kumbuka alikuwa amepanga bag zake pale kwa kitanda. Alikuwa ameshapanga bag zake pale kwa kitanda. So kufika jamaa akaangalia bag zake, anyway nitakurudisha pale. So nakutoa pale na kupeleka kwa Mark. Mark pale kwa ile room yake anaendelea kuchora. Kumbuka huwa anachora Neema. So this time round amemchora kama amelala, akawa anamfunika pale. So mapenzi, yani ameshinda tu kujieleza tu mapenzi wewe, ameshinda tu kujieleza. So pia tunaona Neema amelala pale, Mark pale yuko pale anafikiria sana, anafikiria sana akifanya nini? Anafikiria pale akiendelea kumchora tu, anaendelea kumchora tu pale. So nakurudisha pale kwa Eddie. Sasa Eddie akajaribu kufungua bag akaangalia ndani, akaona ni nguo zake tu za msichana ule mrembo wake. So akachukua simu akawa anampigia. So kumpigia, tunamuona pale alikuwa amelala pia kwa restaurant fulani pale. Sasa akaona simu akaona ni Eddie, hakushika akatupanisha simu pale. So Eddie naye akapiga akapiga, akaona hakuna haja.
Akaamua pia kujilaza, kurelax, kutulia, kupiga mahesabu yake, kufikiria mambo ya familia yake pale. So na kutoa pale na kuona na kupeleka na kutoa na kurudisha pale, ni asubuhi imefika sasa. Tunapata Val na Jojo. So Val anaambia Jojo, mbona sasa unaambia nani Jaden kila kitu hadi anakupigania? Si ungeambia Mark? Akamwambia unajua Mark ako na vitu mingi tena ametupatia nyumba. Ametupatia nyumba. So hakuna vile ningefanya nini, hakuna vile nitampatia hizo maburden zote. Sawa sawa. So nani akamwambia wewe unajipenda sana. Unajipenda sana. Eh? Unajipenda sana. So wewe unasukumia Jaden vitu zote. Hujui vile nasikia vibaya. Wewe utasikiaje mrembo wako, chali yako akipigania dem mwingine? So utasikia vibaya sana. So mimi nasikia vibaya sana. Na mimi sitaki hizo story. So nani Jojo akamwambia ni sawa, sitamwambia tena anything kuhusu mimi. Sitamwambia chochote kunihusu. Akamwambia ni sawa, lakini akamwambia usinichukulie vibaya. Akamwambia ni sawa but wewe usimwambie anything kukuhusu. Juu relationship mimi sitaki iishe kabla hata haijaanza. Sikupenda kwangu, ni vile mimi napenda nani? Ni vile mimi napenda Jaden. Ni vile mimi napenda nani? Napenda Jaden kabisa. So mimi singetaka ukuwe unamwambia issues zako. Akamwambia ni sawa. So akaendelea kwenda pale sasa. Leo ndio ile siku Kevo amepangia Jaden kupigwa, amepewa wale majamaa wawili. So tunamwona mahali huwa wanasimama pale wanachukulia gari pale. So tumeona amesimama pale, huyu jamaa amejificha kwa ukuta fulani na majamaa wawili, akamwambia unaona yule boy mwenye amevaa hivi na hivi na hivi, huyo boy ndiye mtaka mshughulikie. So pia akina Val na nani pia walikuwa wanakaribia hapo the same same spots. So Jaden vile aliwaona kidogo akaanza kufurahi furahi pale kidogo. So kulingana na vile George amesomewa, ni kama hana amani sasa. Vile alimuona pia akaamua kuita tu boda na kupanda. Akamuuliza vipi, mbona leo unaenda na boda? Akasema yeah, leo nimeamua kwenda na boda. So akaenda bila hata kusalimia Jojo, Jaden, bila kumwambia anything. Akapita akaenda. So huyo pia mrembo akaona, acha nikuje leo ni siku yangu, acha nikuje nipate huyu jamaa. Nakumbuka sasa yule jamaa nani pia wanamuita nani? Kevo amepangia Jaden majamaa kuja kumswaga in the same same spot. Akamwambia yule ndiye jamaa tunasaka. So nyinyi mwende mumchangamkie. So yeye amejificha. So ametuma wale majamaa pia wakuja mfanye nini? Wamchangamkie. So tarudi pale na kutoa pale kidogo na kurudisha pale kwa Eddie. So Eddie amekuja pale mpaka kwa huyo msichana mwenye anakuwa hapo kwa reception, akamwambia niko natoka kiasi but Madam Karen akikam mwambie nipigie simu. Akasema ni sawa. So kidogo hata kabla hajaenda mbali, Karen akapiga simu. Kupiga simu akaambia huyo msichana nilete hizo suitcase zangu ziko kwa room, hotel fulani hivi namba fulani hivi na hivi. So huyu naye akakimbia mbio akapata Eddie pale nje, akamuuliza boss, sasa hii tu Madam Karen amenipigia simu amesema nimpelekee suitcase yake kwa hotel fulani pale, nimpelekee ama nifanyaje? Akamwambia usifanye chochote, achana nazo. Aha. But alikuwa amemwambia direction kila mahali amesema apeleke bag. So akaendelea kutoka pale. So na kutoka pale kidogo na kupeleka pale kwa restaurant ambaye Neema anasimamia pale kwa farm. Kufika pale akapaka ingia pale na akasalamia wale majamaa wawili wako wajibu. So kidogo akaambia yule jamaa mwingine, huyo mwenye Paul, ni yule mwenye ako close na yeye, akamwambia unakumbuka ile vitu tulipika jana, nilikwambia ukande unga hivi hivi leo tunapika hivyo hivyo. So kwenda pale akapata huyu jamaa anapika. Akauliza hizi ni vitu gani unapika? Akaambia kwani wewe una macho hauoni? Huyo chef sasa anamwambia hivyo. Kwani huna macho hauoni kenye napika? Akamwambia si nilipeana list kenye tunapika leo, leo tunapika maragwe plain na tupike githeri. Akauliza Paul, hukumpatia? Akasema nilimpatia, akakatakata kuitumia. So Neema akaenda pale ameamua kwa bosi, amefika pale amechukua hii ameimwaga kwa dustbin hiyo food na akasema nipatie kalamu niandike tena vitu yenye nahitaji. Akachukua kalamu akaandika na akapea yule mwingine. Akamwambia hizi vitu uende uzilete na upatie huyu azipike. Na wewe kama hutaki kupika unaweza sema hata saizi uache kazi uende. We Neema amekuwa mkali this time round. So majamaa wamenyamaza, wamekunja mkia na Neema akatoka akaenda. So jamaa mwenye ametumwa akaambia jamaa mwingine, hebu acha mimi niende hizi vitu nisilete hapa makelele zingine. So huyo jamaa mwingine akatoka akaenda. So yeye ambaki hapo anasikia vibaya, anasikia vibaya sana. So nakutoa pale na kurudisha pale kwa Eddie. Sasa Eddie ameenda straight mpaka kwa ile nyumba, ile hoteli ingine.
Straight ameenda mpaka wakagonga mlango. Gonga mlango, huyo akakuja kwa mlango akafunga, akauliza nani, akasema ni Eddie. Kuingia ndani Eddie akamshika ni kama anataka kumchapa, akamuuliza hii ni vitu gani unafanya? Nakuja napata umepaka vitu zako. Hmm? Ulikuwa unamaanisha nini? Hmm? Ulikuwa unamaanisha nini? Akamwambia I'm in pain, nasikia uchungu. Akamwambia uchungu wa nini? Kama unasikia uchungu tuende nikupeleke hospitali, sitaki kitu yote yapenie mtoto wangu. Akaambia hata usiworry anymore, hata hakuna haja uworry. Akaambia nisiworry ni mtoto ni wangu, nikose kuworry aje? Akaambia jana nimeenda hosi, nikaona daktari na ilikuwa too late, tulipoteza mtoi. What? Eddie ameshtuka yake yote. Amekaa pale chini akilia. Hmm? Karen anakumbuka anamdanganya, akamwambia ilibidi tu juu sasa sikuwa na otherwise. Daktari alisema ilikuwa too late, hakuna kitu angefanya. So juu Eddie sasa ameamini hiyo story manze, ako in pain manze, analia, analia kulia. So na kutoa pale kidogo na kupeleka pale kwa ofisi kwa Naomi. So kwa Naomi pale naona anapigia yule bosi wa kina Mark, anamwambia nataka majina ya wafanyakazi wako yote, copy ID zao. Jinsi unajua pesa yao lazima ipite kwa banki yetu. Yeah, so alikuwa anaongea naye sasa akamwambia niko na majina but sasa copies za ID. So nilikuwa nataka unitumie zote, alafu nifanye nini? Niziweke kwa machine hapa hivi sasa. So akakata simu kidogo, sijui ako na agenda gani, kwani anazifuatilia hivyo sana. So akamwambia by the utume ID, photocopy mpaka ya nani ya Mark. So sijui ako na agenda gani na Mark. So kidogo akachukua simu tena akapigia ni kama ni askari wa prison nini vitu kama hizo. Akamwambia ile loan iko ready, unaweza enda uka apply, pitia kwa bank uka apply ukaichukua, na nimekupunguzia, nimeipunguza 3%. Akaambia ni sawa, but akamwambia pia niko na favor, nataka unifanyie favor moja. Nataka unitafutie uniangalilie, kuna mfungwa alikuwa amefungwa hapo wakati fulani, nataka uniangalie jina inaitwa Mark Michael. Akaambia okay poa, nitakuangalia. So Mark Michael sijui kama ni Mark wetu movie ama ni mtu mgani. So akamwambia nataka uniangalilie hiyo jina. Akasema ni sawa, kama nilijua tu huwezi ni fail, huwezi niangusha. Iko sasa amefurahi pale, naona amefurahi mpaka anarusha mikono. So sijui ako na mpango gani. Hii ni watu wangu wa nguvu, kipindi yetu itakuwa inaishia hapo siku ya leo, na nashukuru sana mazee kwa kuwa pamoja na sisi. Kama hujasubscribe unaweza subscribe pale, itakuwa vizuri tena sana mtu wangu wa nguvu. Mazee kama kuna kitu kubwa unaweza nifanyia mazee ni kusubscribe pale, itakuwa vizuri tena sana. Mazee tufike 1000 subscriber, itakuwa safi.